Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Taarifa nyingine tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni hii inayohusu jalada la kesi inayomkabili mmiliki wa shule ya Lucky Vincent Innocent Moshi pamoja na mkuu wa shule hiyo Longino Nkana limehamishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Awali kesi hiyo ilikuwa mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Desdery Kamugisha ambaye amehamishwa kwa sasa, na kesi hiyo itasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Niku Mwakatobe. Leo mbele ya mahakama hiyo hakimu Mwakatobe ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 3 mwaka huu hadi pale mahakama itakapopanga tarehe ya kuendelea kusikiliza mashahidi upande wa jamhuri. Awali watuhumiwa katika kesi hiyo walisomewa mashtaka yao Mei 12 mwaka huu, na ambapo inadaiwa walitenda makosa hayo Mei 6 mwaka huu katika eneo la Morombo jijini Arusha. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo ambaye ni Moshi anadaiwa mnamo Mei 6 eneo la Mrombo akiwa mmiliki wa gari aina ya Toyota Rosa lenye namba za usajili T 871 BYS alimruhusu dereva wake kuendesha gari la abiria. Ikumbuke kwamba mnamo Mei 6 mwaka huu wanafunzi 32, walimu wawili na dereva mmoja wa shule ya Lucky Vincent walifariki katika eneo la Roti ya Karatu wakati wakielekea wilayani Karatu katika shule ya msingi Tumaini kufanya mitihani ya ujirani mwema.